Naitwa Mikidadi Michael Makonya, ni mwanasheria. Leo katika kipindi chetu cha Haki na Sheria nitazungumzia sheria za mirathi pamoja na urithi. Sheria za kimila na sheria za kiserikali zinaruhusu mtoto wa nje ya ndoa kuweza kurithi mali ya marehemu kwa sababu moja. Kama wosia, kama baada ya marehemu kufariki, huwa unaandaa muhtasari wa mirathi, ambapo wanafamilia wanapokaa huwa wanaandaa muhtasari wa mirathi. Ule muhtasari wa mirathi, kama mtoto wa nje ya ndoa, ule muhtasari wa mirathi umeweza kumtambua kwamba ni miongoni mwa wanafamilia walioachwa na marehemu na ukapelekwa mahakamani kama wanufaika au warithi wa mali ya marehemu, kuanzia hapo mtoto wa nje ya ndoa atatambulika. Hivyo basi hata sheria yetu ya watoto inamtambua mtoto wa nje ya ndoa kama ni mtoto halali wa ndoa. Hii sheria mwaka 2009, sheria ya watoto, inamtambua mtoto wa nje ya ndoa kama ni mtoto. Hivyo basi kama chapo cha kuangalia kikubwa ni kwenye muhtasari. Kama muhtasari wa mirathi umeweza kumtambua mtoto wa nje ya ndoa, basi ni kweli huyo mtoto wa nje ya ndoa atakuwa na haki ya kuweza kumiliki ile hali, kurithi au kumiliki ile hali mali iliyoachwa na marehemu. Maana muhtasari ndio utapelekwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kufungua mirathi. Na mtu yoyote ambaye muhtasari utamtambua, ina maana hatakuwa na haki ya kuweza kurithi ile mali ya marehemu. Ndio maana hata unapoenda kufungua mirathi mahakamani huwa kuna ule muda ambao umewekwa siku 90 kwa yoyote mwenye pingamizi, na huwa inatangazwa. Mirathi huwa inakuwa open, inatangazwa kabisa kwenye gazeti kwamba kwa mtu yoyote ambaye ana pingamizi juu ya mirathi anaweza akapeka pingamizi lake. Unaona? Kwa hiyo kutokana na hicho sasa, ina maana kama muhtasari umemtambua mtoto wa nje ya ndoa, basi mtoto wa nje ya ndoa atakuwa na haki ya kuweza kurithi ile mali iliyoachwa na marehemu.